Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
So yeah, kuna hii story moja pia ili happen of course hii weekendi kuna vile IShowSpeed alikuwa Kenya, si ndio?
Mhm.
Alafu apart from that ilibaki imejaa kabisa, but the controversy ilikuwa ni watu walikuwa wanataka Omanyala akimbie, like amrace, but Omanyala akasema that ndio akimbie na yeye lazima alipwe at least $50,000, which is around 6.5 million shillings.
Mm. Mm.
Mhm.
Ulichukuaje hiyo story? Kuna soko like za ukikimbia na yeye itakupatia more exposure, itakupatia more what? Unafeel aje?
Mi nafeel Omanyala alikuwa tu right kwa sababu unajua kitu kama mbio, ngumi,
Yeah. Yeah.
yani sports kwa jumla inakuwaga na time limit, na ukiangalia wanariadha wengi wa kitambo ama wasee wa boxing wengi wakuangaliaga side ya kibiashara sana.
Yes. Yeah.
Ndio ukienda mahali kama Tanzania kuna ule boxer anaitwa Mwakinyo. Nadhani ndio yeye ndio ameenda amejaribu akaenda level international. Yeye pia alisema apatiwe the same same. Watu walikuwa wanataka wapigane na Twaha Kiduku. Akasema anataka alitisha do inatoenda kutoshana hivyo. Na Tua pia akasema iwekelewe, kumaanisha hata akipigwa lakini akona kakitu.
Akona kakitu.
Huyu kwanza, huyu dogo huyu nani, Speed anaweza, what if wares na ndugu. Unajua ukifanya naye kitu hii ni worldwide.
Yes, ina trend.
Hii ni globally.
Mm.
Hata ameenda Kenya na aka compete na nini nitwaje champe wao huko na akamshinda vibaya sana bila do. Hiyo itakuwa i make sense yote.
Yes.
Lakini what if mcompete akushinde? Kwa sababu ni dogo alafu hujui uwezo wake. Unaona anashindana na machita huko manini.
Yeah.
What if akushinda alafu umebaki na do? Inakuwa ni win-win situation. Yeah.
Yeah, 'cause pia mi kona feel the same. Kona feel like he has, like he's putting his career on the line. Alafu pia watu husemaga vitu za kipumbavu.
Mm.
Utasemaje ati akikimbia na IShowSpeed itampatia anaitwaga nini, recognition?
Exposure.
Mm.
Umse alikimbia last year, ilikuwa last year Olympics,
Yeah, alikuwaga kwa
Alikuwa Olympic, alikuwa,
alikuwa nakimbia hapo na akina nani, Noah Lyles, so anajulikana, kila mtu ananeed kujua Omanyala anamjua.
yeah, hizo ni yeah. Mm.
Yeah.
lakini Kenya yetu pia waga ni ajabu, usisahau. Hata udogo utapatiwa tu hiyo hype hivyo, hata akiwa mwerevu atoroke mapema. Hii Kenya tena anaweza pewa hype hivyo, akikaa kaa wiki hapo GNR mtu anamtuma chai. Yaani Wakenya
Mm.
Yeah.
wajuagi kukaa na master.
Mm.
Hata akiwa mwerevu wahepe. Ndio maana watu kama Nyashinski wanajua kukaa na Wakenya vizuri.
Chini ya maji kabisa.
Mm. Mm.
So mi hiyo kusema ati anapewa nini exposure, Olympic already ni platform kubwa imetosha kukupatia exposure.
Yeah.
Watu wachache maybe hata Omanyala ako juu kwa sababu Omanyala amemanage kufika Olympic. Unajua sasa si labda tunaangalia in terms of views na nini na vitu zingine.
Mm.
But all in all amekuja vitofauti.
Yeah.
Plus ako na endorsement zake, sinaonanga tu na Isuzu mpya like left, right and center. So plus pia si mtu wa kiki.
Yeye pia si mtu wa kiki, yeye ni kazi, yeye ni mtu wa kazi.
Si mtu wa kiki.
Watu wa kiki wanajulikana.
Unaona? Yeah. Mm.
Watu wa kiki si uliona walikuwa hapo, watu wa kiki wanajulikana.
Yeah, so mikiki mikiki.
Yeah. So kwanza nini we, Sunday ilikupata wapi? Ulienda hiyo area? Mabesi zako walienda area?
Nilitamani sana niende kwa sababu hata ile hype ambayo ilikuwa.
Yeah.
Nione huyu mtoto mdogo, na the last person alifanya alileta umati kama hiyo ni Enigma.
Yes.
Kupuulia umati waga si mchezo.
Mm.
Na nilitamani niende, watu niliona walienda, niliona Kabi wa Jesus, niliona Kabugi,
Okay.
niliona watu wengi walienda.
Alafu ulicheki ile ingine like nini?
Aliona J Modestin pia alidandia hiyo.
Mm.
Jemo pia alionyesha watu kama mwezi muaccess pia mimi niko hapa.
Yeah.
'Cause Jemo amekuwa akivuruga jo.
Ah, jamaa anavuruganga.
Amekuwa akivuruga, amekuwa akifanya kazi safi sana. Basa kulikuwa na hii story ati Jemo alienda na Sammy Boy alafu akarushwa nje. Hiyo ilikuwa ni real ama ni story tu? Kwa hizi story za online. 'Cause niliwatch video fulani but haikuwa clear.
Oh, yeah, pia mimi ndo na kitu kama hiyo. Lakini Jemosi aliingia.
Jemo aliingia.
Jemo aliingia. Jemo alienda kupiga content yeye.
Yeah, 'cause yeye anajua alikuwa ameenda kupiga content.
Yeye alienda kuchukua hiyo, yani alienda hiyo moment hiyo. Na unajua ilikuwa kitu ya ajabu sana kwa sababu watu walikuwa like, ah, kwani na huyu naye ni nani? Na amepigwa makeup kabisa wanafuata.
Yeah. 'Cause Jemo siku hizi anavuruga ja.
Sana sana.
Yeah, anavuruga sana.
Jemo anavuruga, alafu hii game ya online ni funny sana. Kuna tena mwingine nadhani kalitoka shule majuzi tu. Kulikuwa na yena ameshika watoto. Naonaga mpaka watoi wangu wanamwangalia sana.
Yes.
Anaitwa Kadusko.
Oh, mjamaa ako kwa daro sijui nini. Yes.
Ya ameshika umati ya watoto vibaya sana.
Vibaya. Na ako na views.
Ambao So hata ye nini nitwaje, nilikuwa naambia akijua anafaa na hizi show za watoto hizi anaweza chukua sana.
Na nimemwona over time, sijaiona like any endorsement yake.
Sasa hiyo ndio kitu ya ajabu.
Zero. Ajulikani, like mtu ako na watoto saa hii anamjua kama mimi, na maybe una hang around, maybe uko na relative ako na mtoto mdogo.
Yeah. Yeah.
Sasa auaga mwashika mbaya sana.
Lazima.
Anacheza tu kama modefala, alafu zile gimmicks za classroom.
Ati anaitwa?
Kadusko.
Kadusko.
Yeah, well, funny enough, sija nini?
Like amekuwa hapo for like 3 years.
Algorithm yangu haijanifikisha huko. Hiyo algo pia waga funny.
Yeah.
'Cause I don't think pia mtoi wangu. Wacha nitacheck kwa mtoi wangu.
No, sasa alipata nani kama sha. Yeah. 'Cause wenye amefika watoi ni huyo na Ojo.
Okay. Yeah, Ojo najua.
Yeah, those two. But sasa hapa nani Kadusko.
Ojo najua.
Hapa the problem tu ni hajapewa hiyo support yenye inafaa.
Yeah, 'cause Kenya inakuwaga tricky sana.
Hajapewa hiyo support yenye inafaa, lakini kwa watoto nao Kadusko ameshashika watoi sana. Unaweza kosa kumjua, lakini ukienda sana sana watoto wa nini ameshika sana, wenye wana watch local content.
Na nini? So mi na understand akina Kabugi kwenda hapo. Forex trader kwenda hiyo area, hiyo saa ni juu ya nini? Ama ni juu tu ile udosi, kuonyesha udosi ama una understand? Like si understand yeye ameenda kudunia. Na naisema hivi kama msee, na naheshimu hiyo ni Range Rover Velar.
Sema bubu.
Eh? Hiyo vu ni nini tena?
Siana tu. Siana.
Hiyo vu ni nini jo? Aja sijui rada.
Ni
Daddy!
Eh?
ghafla bin.
Daddy, forgive me.
Eh? Situchanue jo.
Ah, we achana hiyo story.
We want to get in on the joke, man. Yeah?
Ai. Ah, uweza forex trader kwenda hapo? Za ovyo mwafu.
Yeah, kwenda kucheki.
Anaangalia dola iko aje.
Yeah, kwenda kucheki nani hivyo?
The D, the dollar.
Anaitwa?
Angalia dola ikoje.
The D.
Yeah. Oh shit.
The dollar.
The dollar.
Ama kama nini imeshuka, inaitwaje?
Kama pounding. Huh? Pounding.
Kama pound.
Pound iko sawa.
Ghafla bin.
Waja hii nini? Hii story ya vu, vu, vu. Wajua utafanya mtu ashaifanya kwa interested kwenda kuwatch kitu hufai kuwatch.
Yeah.
Ni at least tupate more information. What is going on here?
Yeah. What's being traded?
Shida ni? Yeah?
What's being traded?
Shiti.
What's being traded?
Yeah.
Shiti, unajua shida ni nini?
Ama ni barter trade.
Yeah?
Ati?
Wife anaweza nipata. Check Ian, unapata na wife wako.
Yeah.
Wife wako akuuliza, what is brale going on here? So shida kujitetea tena.
No, barter trade.
So no, no, no. Kwacha zingine tuache tu, mtuambie zilifanyika. Si hataki kujua.
Yeah.
But nilicheki ati yeye alienda huko, akabaki amefukuzwa. But apart from that pia kuna huyu boy, like Charlie ya nani? Charlie ya
Oh, huyu msanii mwenye alienda huko ni huyu msanii ameimba Bringika Tingika. Bringika Tingika. Ndio yeye.
So, 'cause hii story bado ya IShowSpeed, yes? Chalia Betty Kyallo alikuwa ameandika "What the Kenyan government has done with Speed is what China did too." Akasema, "Any opportunity you get to sell what's good in your country, do it." Then akasema, "Kids chasing Speed and doing all he does on stream is understandable, but grown ass men forcing to be in line for a photo or handshake and all that is extremely embarrassing. We got grown men hitting C notes, shouting, jumping up and down, grown ass men." Una feel nini juu hii kitu watu wanasema ati ukikuwa ukishafika umri fulani haufai kuenjoy akina IShowSpeed?
Ah.
Una feel aje?
Mi naona ni kila mtu anataka kutoa opinion na kila mtu anataka kwa ground breaker. Yani mi ndio nimeongea kitu tofauti kushinda hii tofauti. Celebrity ni celebrity, kwani Bow Wow hata akiwa mdogo si alikuwa anacelebratiwa na watu tu wazima.
Yes.
Sisi wengine wetu tulikuwa tuna watch nani, hata sio sisi, hata wazazi wetu walikuwa na watch. Alikuwa anaitwa yule mtoto ule alikuwa anatamba hivi, ule wa US, ule Home Alone.
Home Alone, yes.
Oh, yes.
Anikamtoi.
Na si nikamtoi na tuli
Macaulay Culkin or something. Yeah.
na si hata alikuwa akipiga tua watu wanaenda wanamuona.
Yeah.
Watoto wamekuwa, watu wa young wamekuwa. Wacha sasa yeye ni miyangu, watu hakuna kitu yote mbaya kwenda ya kucelebrate msanii mdogo, mtu mwenye ni mianga.
If someone is doing something good na inakuimpact.
Kama mtu anafanya kitu mzuri, anafanya kitu mzuri. Kama mtu anapendwa, anapendwa.
Yes.
So mtu mdogo deserve kupendwa na watu wazee.
Watu wazee.
Ama
Mi sijui 'cause najuaga hizi story za Kenya kuna kuaga na hiyo, tuko na hiyo ujinga that IShowSpeed afai kupendwa na hivi.
'Cause
I think hata nichiki kuna mtu alicriticize 'cause I think Kibe alisifu IShowSpeed, yes? Alafu kuna mtu akasema, "We buda, sijui unakaaje, kwa nini unamsifu?" Mi niko zile, mi najua IShowSpeed na niko 45, lakini namjua, una understand?
Yeah.
Na ni mtoi mu furahia kumcheki kwanzia ile video yake akimeet Cristiano.
Nimeona alafu pia
Nacheki nimeonaga hizo stunts zake na zinanibamba just cause watu wanajizeesha hapo, pia mi nafaa kujizeesha saa niache kuenjoy.
Yes. 'Cause yeah. IShowSpeed kando, like tuseme mi watch more for maybe after the game. Na wacha nimtumie 'cause ni fan wa Arsenal.
Yeah.
Niko like easy. Easy, Eberechi Eze. How old is he?
Yeah, you're much younger than mimi. Yes.
Yeah, but si anakubamba chenye anafanya kwa nini, kwa individual discipline yake.
I still enjoy. Yes.
So msee ako kwa sport ya streaming, but ni enthusiasm yake yenye ina sell and it's impactful mpaka uko like, ni aje?
Yes.
So akienda kushowcase what nini China na maybe what you don't know about China inakubamba. So unakuwaga drawn to his content.
Hey, ilitubamba sana ile ya China ilitubamba.
Na hata kuna, na hata
So the same way, how old is Kennar?
Yeah.
Crazy Kennar. Crazy Kennar kwani ana mafans wake hapa?
wako
Akitokea, si it's only that tu mse ako na euphoric kind of following, na of course is a global phenomenon, but we've always been celebrating watu. Like unajua tena kumekuanga na build up to when is arriving in Kenya, so tuko like, alafu Kenya inatakanga tu kuwa kwa ile opposition ya show, let us show you what we can do. Ama tuguze tu, to rub the wrong way uone.
Yes.
So ilikuwaga ni tutoke kwa mtandao tukuje kwa streets. Ni kama, oh, unatudea tutoke, umetuita digital workers, tuende maandamano.
Ni kweli.
So Kenya is that if you dare them, they're going to show you that they're nini. But there's nothing wrong kucelebrate msee.
Na hii yenye watu wasema ati sijui, na nani niliona akisema ati sijui ati wanaume wanapenda kusimp pia watu wako na do. Hiyo ilikuwa ni form gani hiyo?
Sikucheki hiyo. Yeah, kuna mtu akasema hivyo.
Kuna mdem fulani nimeona kwa NGC akisema ati oh, amerealize sijui si mmoja amejitokeza kadhaa, lakini ile ilikuwa ni brotherly love, ile brotherly love sio yani ni sio daddy.
Yeah. Oh,
Ile ni brotherly love, unapenda brother yako, unapenda ndugu yako, unapenda nephew.
Ian, itabidi uende ucheki video ya dadi ukuja uniambie. Itabidi jo. Kipatikana unasema this is for research purpose.
Synopsis.
Yeah. Take.
Synopsis.
Make sure umefungua ka page, unaandika kwa paper imeandikwa iko nini. Then point 1.
Synopsis itakuwa.
So nangoja.
Synopsis itakuwa nini sasa? Kabla hujaingia kwa story.
Zinataka watu waniambie what's going on. Ile pff, ni nini?
Yeah.
Dem nile like analogy yake. Ni nani? Shiro Muriuki.
Yeah.
She was amazed ati makarao kumbe wanaweza nini manage crowd without shooting.
Oh, damn.
Yes.
Yeah, 'cause hakuna mtu alidedi.
And that was powerful. Niko like, yeah, I saw
Hakuna mtu alidedi. Mtu alidedi.
Hakuna mtu alikujedi.
it. Yeah, nilikuwa na feel cause pale KCC nilikuwa naona msongamano na nini. Sijasikia watu wamepoteza simu. Nilikuwa naona masimu za kifahari pale.
Yeah.
So sijui kama pia wezi walikuwaga amazed.
Kuna swali alikuwa anauliza hivyo, wezi walitake a break. 'Cause hata yeye mwenyewe kuseti ile nini yake hivi na ikusnatchiwa.
Yeah.
I think hiyo raia iko inajua. Hiyo kisnatchiwa hiyo ingekuwa national, 'cause hata Ruto alikuwa amemuinvite. Jo, Ruto ashasema welcome to the country nini nini.
Yeah.
Tusinge snatch.
Napenda vile Shiro Mwiruri observe vitu namsikizanga sana.
Oh, ni Muiruri.
Si Muriuki.
Muriuki,
Muriuki, yeah.
Yes.
Shiko Muriuki,
Shiro.
Shiro
Shiro Muriuki.
Shiro Muriuki.
Muriuki, kuna Shiko Moirore na Shiro Muriuki.
Kuna Shiko Moirore na Shiro Muriuki, yeah.
Niko sure nabonga juu ya Shiro Muriuki.
Ule alikuwa easy ni
Shiro Muriuki.
na huyu mwenye huyu alikuwa ni
Ni classic.
Huyu mwingine alikuwa classic, ule wa Busted, Shiko Moirore.
Yeah. Busted.
naongea kuhusu wa Busted.
Shiko Moirore, huyo ni Shiko Moirore.
Though watu mwingine huwa wananichanganya.
So alikuwa anabonga juu ya Shiro Muriuki.
Yeah, hizo majina uchanganya. Yeah. Mimi nabonga about
Shiro Muriuki.
Shiro Muriuki.
Yeah.
Huyo anabonga juu ya Easy FM, huyo anabonga juu ya Classic FM.
Easy FM, but you bastard.
Yeah.
So unajua hiyo story ya hiyo ni story ya Busted hiyo.
Hiyo ni story ya
Yeah, jo. Ndio kwa
Daddy. Daddy.
hiyo ni lakini jua nini?
Yeah.
Iko Nini. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.